Na $500 na wakuishi ku campagne $200. Wewe unaona ile proposition?
Ndilo niliposikia kama huyo mwanabunge amependekeza hilo jambo la litatuliwe na sheria, niliona kweli amefikia kwa shida ambayo nilikuwa nayo, nikiona kwamba kuna jambo la kutatua kusudi tuwaokoe wanawake. Yeye ameona hivyo, lakini yeye nimeona amesimama kwa ngambo ya wanaume, lakini hasimame kwa ngambo ya wanawake. Mimi nimesimama kwa ngambo ya wanawake, yeye amesimama kwa ngambo ya wale wanaotoa pesa. Ndiyo ametafuta kutatua akisimama kwa hiyo ngambo. Sasa yeye kama mwanabunge amewaza kama sheria inaweza kutatua hilo jambo, lakini kwa mimi, kwa utafiti wangu, nimeona kwamba hilo jambo amefanya nini? Ameponya ambayo tunasema ngozi akiacha kidonda ndani. Unaona, ukiona busaa inatoka nje, ujue kama ndani kuna kidonda. Sasa ataponya nje, lakini kidonda itabaki ndani inayoleta hiyo shida. Mimi shida langu nawaza, kwa sisi wa utamaduni wetu wa Kiafrika tumeona wanawake kama mali, na kama tumependekeza tulete dot ni kwa sababu tumeona kama ni kweli ni jambo tunapenda tukue na, lakini hawezi wakatupea kwa bure. Ndio maana tumependekeza kuwe malipo. Nasema ni malipo, tunalipa kusudi tuoe, kusudi mwanamke aolewe. Na hiyo imeingia shida ninayosema imeingia vile kwa akili ya wanawake. Ikipenda wao wenyewe wangependa wapandishe bei kusudi aonekana kama mtu wa nini, wa valeur. Wa yeye mwenyewe atapandisha bei, mwenye kununuliwa tuseme hivi na bei kubwa, imaanisha ni mwanamke wa maana. Ndio maana ninasema huyu nini député akipendekeza mwanamke wa mtaani, wa vile anunuliwe kwa $500 na ule wa kijijini kwa $200, inamaanisha ameangukia kwa hiyo shimo ya kuonesha kama kuna wanawake wa valeur nyingi kuliko wengine. Na binadamu tunajua mwanamke ni mmoja, hakuna mtu mwenye valeur kupita mwingine. Hatuwezi kufanya jambo hili. Na hilo ni jambo linakaa katika dhamiri ya wanaume wakati wanafanya nini, wanaleta nini dot, wanajua kama wanakuja kununua kitu moja fulani. Mababu zetu vile waliangukia katika hiyo shida. Hiyo ndiyo jambo naona hapo. Sasa inafaa nini? Inafaa maadibisho kwa wote, wavulana na wasichana. Wote watambue kwamba tubadilishe utamaduni. Wakati kunakuwa jambo la utamaduni ambao haifalie kitu, inaachwa. Katika kitabu hicho nilichoandika nimeonesha kwamba kuna couple nyingi ambao zimekubali kukaa pamoja pasipo malipo ya dot, kwa sababu waliona kweli hiyo dot ni kifungo kwa épanouissement, tusema kwa bonheur yao imekuwa kifungo, wao wamejifungua, wameacha hiyo. Kuna wengine wameitisha sawa mbuzi mbili tatu, wakisema okay, inaishia mambo ishia hapo, muende mkakaa pamoja. Mimi nikiona comportement za hivi, tunajua kuna loi mbili, huyo député amesahau, kuko loi coutumière, kuko na loi positive. Wakati mtu anashurutishwa na sheria, kuna jambo tunafanya pasipo
Kupenda.
kupenda. Unashurutishwa ufanye hivyo, lakini imeandikwa.
Kwa sababu imeandikwa.
Na hiyo shuruti zinaweza patikana katika droit coutumier, ndio hiyo ya dot. Kuna zingine sasa hii anapenda zipitia kwa droit positif, c'est-à-dire kuna kuwa loi yenye kujuliwa.
Droit positif.
Na hiyo hailete uhuru, hailete amani. Lakini mtu akijua kama hiyo jambo mimi inanikwaza, anaiacha Na anakuwa huru kuishi pamoja, kwa sababu ndoa kwetu tumekuwa Wakristo, ndoa ina msingi wake ni nini? Ni mapendo, na mapendo haijali pesa. Ndio maana kuna wengine wanavuka hiyo shurti, wanakaa pamoja pasipo kulipa chochote.
Mwalimu, tunakushukuru.
Asante.